Na watu waliodharauliwa kama wale wakoma wanne waliwekwa nje ya lango, lakini walikubali kubeba madhabahu, walikubali kubeba neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mtu huyu alikuwa amedharauliwa. Biblia inasema ya kwamba Daudi akasema, wacha tupeleke ile sanduku kwa yule Mgiti. Bwana Yesu asifiwe, maana yeye hafai. Lakini ninataka nikwambie, baada ya miezi mitatu, baada ya miezi mitatu, haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mwezi wa 10 unaenda kubarikiwa. Mwezi wa 11 unaenda kubarikiwa. Disemba unaenda kubarikiwa. Shangwe na vigelegele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, kimbia usalimie watu watatu. Kimbia usalimie watu watatu. Kimbia, nimesema kimbia. Wacha kutembea, kimbia. Bwana Yesu asifiwe. Daudi aliposikia kwa huyu jamaa alidhania atakufa. Bwana Yesu asifiwe. Akaanza kusikia na iwe iwe shangwe, na iwe iwe shangwe. Bwana Yesu asifiwe. Daudi akaambiwa, jamaa anasherekea, anaimba shangwe shangwe. Mwezi wa 10 ameimba shangwe, mwezi wa 11 ameimba shangwe, mwezi wa 12 anaimba shangwe. Bwana Yesu asifiwe. Daudi akakasirika, akaona baraka zake zimechukuliwa. Biblia inasema akapanga waimbaji. Bwana Yesu asifiwe. Na kisha akabeba sadaka kama leo, akabeba mawe yake. Biblia inasema, Bwana Yesu asifiwe. Unajua kwa nini Daudi alicheza mpaka mavazi yake yakaanguka? Aliona huyu jamaa Obedi-Edomu, aiwe shangwe na iwe shangwe, na iwe shangwe. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi wa Mungu Sara, nguvu za Bwana ziko juu ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Daudi akaambiwa, akaenda akachungulia, akaona Obedi-Edomu. Bwana Yesu asifiwe. Sanduku la agano liko sitting room na jamaa anakatika, maana Bwana amembariki. Anaona vile anakatika mpaka mavazi yake yanaanguka. Tusikie neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani tayari nimemaliza kuhubiri. Kama wewe hujapata, ni shauri yako. Daudi alijua, Obedi-Edomu alijua jinsi ya kukaa na madhabahu ya Bwana. Sanduku la agano lilipoingia kwake, kumbe lile sanduku linahitaji sifa. Jamaa alikuwa anacheza ndani ya nyumba yake mpaka mavazi yanaanguka. Daudi akajua kumbe siri ndio hii. Sanduku la agano halitaki makasiriko. Mwambie jirani haitaki makasiriko. Sanduku la agano linataka watu wanaocheka. Bwana Yesu asifiwe. Moyo wako huo umejaa furaha saa yote, hata kama hujakula lolote, lakini ukiingia kwa nyumba ya Bwana Asifiwe. Na siku ya leo bahari ya Shamu inaenda kukujengea mawe huku na huku, na utatembea mahali pakavu. Makofi na vigelegele. Muulize jirani yako ya kwamba mawe yako yanatosha kujenga ukuta, ama mawe yako bado yako kwa msingi. Maana siku ya leo Biblia inasema ya kwamba jamani, ile bahari ya Shamu iliweza kufanya ukuta upande wa kulia na wa kushoto. Lazima mtoto wa Mungu umjengee Mungu madhabahu yake. Asante kwa hizo amina. Wewe ukingojea nihubiri shauri yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wazazi wetu walienda kwa waganga na wachawi, walipeleka mawe yao huko. Wewe hata msikiti hujawahi kujenga. Bwana amekupatia fursa ujengee kanisa. Kofi. Nasema piga makofi. Ujumbe wangu unasema ya kwamba Bwana badilisha historia yangu. Salamu kutoka kwa makanisa matatu manne kweli. Kwa mtumishi wa Mungu Morris Ajwang, makofi na vigelegele. Kwa mtumishi wa Mungu Pastor Rose, mpokea jamani. Kwa mtumishi wa Mungu Charles Boya, pokea salamu zake, pamoja na mtumishi wa Mungu Gilbert Mtoro, pokea salamu zake. Na kanisa, hayo makanisa yakaniambia nikifika niweze kuwasalimia. Bwana Yesu asifiwe. Pokeeni salamu za hizo makanisa jamani. Wamesema ya kwamba wanawapenda sana, maana mnajua jinsi ya kubeba wageni. Nataka nikwambie kwamba Bwana anaenda kukuonekania. Bwana Yesu asifiwe. Ninashukuru kwa ajili ya maombi yako. Mungu aliniwezesha nikaenda maeneo yale, na hakika niliweza kumwona Bwana. Bwana alinilinda na akanitetea, na sasa niko mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Na nimeona Mombasa kuna joto sana, kule jamani ilikuwa ni baridi. Bwana Yesu asifiwe. Makofi na vigelegele. Haleluya. Fungua nami kitabu cha Kutoka 36 mstari ule wa 2 hadi wa 8. Na tunaenda kusoma kitabu cha Luka 1:61 hadi 66. Wache niweze kusoma kitabu cha Kutoka 36 kuanzia mstari ule wa 2 hadi mstari wa 8. Neno la Mungu linasema ya kwamba Musa alimwita Bezaleli na Oholiabu na kila mtu ambaye alikuwa amejaliwa ujuzi na Mwenyezi Mungu na kila mtu ambaye moyo wake ulimsukuma kufanya kazi kwa hiari. Mstari wa 3 Biblia inasema, hao wakapokea kutoka kwa Musa vitu vyote vilivyotolewa na wana wa Israeli kwa hiari kwa ajili ya kazi ya hema takatifu. Watu waliendelea kumletea michango yao ya hiari kila asubuhi. Mstari wa 4, watu wote wenye ujuzi waliokuwa wanafanya kazi za kila namna za kujenga hema la mkutano walitoka kila mmoja katika kazi yake, wakamwendea Musa na kumwambia, watu wameleta vitu vingi zaidi ya vile vinavyohitajika kwa ajili ya kazi iliyotuagiza Mwenyezi Mungu tuifanye. Mstari wa 6 Biblia inasema, basi Musa akaagiza mtu yeyote awe mwanamume au mwanamke asilete mchango zaidi kwa ajili ya hema takatifu. Watu wakazuiwa kuleta vitu, maana vile Walivyokuwa wameleta vilitosha kwa kazi hiyo na kubaki. Mstari wa 8, wanaume wote wenye ujuzi walitengeneza hema takatifu kwa mapazia 10. Weka alama mahali hapo ya kitani safi iliyosokotwa na kwa sufu ya rangi ya buluu, zambarau na nyekundu, na kuyatarizi viumbe wenye mabawa. Na Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru. Wacha Bwana ukabariki kila mmoja ambaye amekuja mahali hapa katika nyumba yako. Angalia Bwana, wamebeba michango yao ili Simba wa Yuda wakalete kwa mikono ya Musa. Musa baba yangu, ni mimi hapa nimesimama siku ya leo Bwana. Ninaomba ukawabariki na ukaweze kubadilisha historia ya kila mmoja. Na ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba hata nimepata kuamini. Nifungulie kitabu cha Luka 1:61 hadi 66 nisomee. Maana Bwana anaenda kubadilisha historia ya kila mmoja siku ya leo. Ukumbuke leo ni tarehe 6. Nambari 6 ni namba ya mwanadamu. Kwa nini Mungu alitaka tuweze kufanya mchango siku ya leo? Maana naenda kuvunja kila mabaya yote ambayo wanadamu wamekuwa wakifanya kwa ajili ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi ni watu walikuendea kwa waganga na wachawi. Nataka nikwambie siku ya leo tunaenda kuweka msingi mahali hapa. Makofi na vigelegele. Nisomee hicho kitabu cha Luka 1:61 hadi 66 kwa upesi.
Tasoma kwa uwezo wa Bwana. Luka 1:61 mpaka 66. Wakamwambia, hapana mtu katika jamaa zako aitwaye jina hilo. Wakamwashiria babaye. Soma kwa uwezo wa Bwana.
Soma tu tunakusikia.
Wakamwambia, hapana mtu katika jamaa yako aitwaye jina hilo. Wakamwashiria babaye wajue atakavyo kumwita. Akataka kibao akaandika ya kwamba jina lake ni Yohana.
Weka alama mahali hapo.
Wakastaajabu wote. Papo hapo kinywa chake kikafunguliwa na ulimi wake pia, akaanza kunena akimsifu Mungu. Wakaingiwa na hofu wote waliokuwa wakikaa karibu nao. Na mambo hayo yote yakatangazwa katika nchi yote ya milima milima ya Uyahudi. Na wote walioyasikia wakayaweka mioyoni mwao wakisema, mtoto huyu atakuwa na wa namna gani? Kwa sababu mkono wa Bwana ulikuwa pamoja naye.
Bwana Yesu asifiwe. Nipigie hicho kinanda ninapoendelea kukubariki kupitia kwa neno la Bwana. Ikiwa siku ya leo tunaenda kumjengea nyumba Mungu, nataka nikwambie Bwana anaenda kubadilisha historia ya kila mmoja. Hata na mimi mahali hapa ambaye Bwana amenituma nikupatie ujumbe huu, ninaamini ya kwamba Bwana anaenda kunipeleka kiwango kingine. Bwana Yesu asifiwe. Laiti kama mtu angejua majira na masaa ya kutembelewa, siku ya leo angekosa katika nyumba ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Maana kuna wale ambao wamekosa kuja, pengine ni kwa sababu ya shughuli zao, pengine wengine wamewaambia kwamba leo ni mchango, wewe baki kwa nyumba ya Bwana, baki katika nyumbani, mimi nitalinda hili boma. Lakini nataka nikwambie umefanya makosa, maana siku ya leo ni siku ya kuandika historia yako. Makofi na vigelegele. Mtoto wa Mungu, nataka nikwambie mtumishi wa Mungu yeyote anapohitaji watu wa Mungu waje wamjengee ama kutoa mchango, usiogope kwenda katika nyumba ya Bwana. Maana Mungu wetu alimpenda mwanawe pekee akaweza kutoa. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako ya kwamba kuna baraka wakati unatoa. Yesu wakati ambapo alitolewa na Mungu Baba kutoka juu mbinguni, Biblia inasema ya kwamba alikutana na wanafunzi 12, akaweza kuwaita, akawaita, akawaeka karibu pamoja na yeye na akawafundisha. Na siku ya leo tuko mabilioni na mabilioni ya watu waliookoka. Makofi na vigelegele. Sasa neno la Mungu linasema Musa akaita watu wawili, mmoja wao aliitwa Bezaleli na mwingine aliitwa Oholiabu. Haleluya! Tunataka kujua vijana hawa ambaye Musa aliwaita walikuwa natoka ukoo gani? Haleluya! Wote wanafanana. Mwambie jirani ya kwamba wote vijana hawa wanafanana. Haleluya. Ninaomba katika jina la Yesu, toa uzito katika nyumba ya Bwana. Nipe masikio yako ya ndani na macho yako ya ndani ili uweze kubarikiwa na historia yako ibadilike. Bwana Yesu asifiwe. Bezaleli alikuwa ni mwana wa Uri. Wakati wana wa Israeli walitoka Misri, mlango wa 17, Waamaleki waliweza kuwashambulia wana wa Israeli. Mtoto wa Mungu, nataka nikwambie, yule mtu amesimama hapa anapenda vita vya kiroho. Kama wewe hujui kupigana, basi sijui utakuwa mwana wa nani. Wakati vita vinakuja, huwa ndio inapenda zaidi. Mwambie jirani, wokovu ni vita. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Biblia inasema ya kwamba Musa akachagua watu wawili, mmoja alikuwa Huri na mwingine alikuwa Haruni, wakapanda nao mlimani. Makofi na vigelegele. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema wakati Musa aliinua mikono yake juu, wana wa Israeli walipata ushindi. Na wakati watu hawa mikono ya Musa ilikuwa imechoka, walichukua mawe wakaweka kwa mikono ya Musa. Makofi na vigelegele. Hiyo inamaanisha nini? Huri na Musa na Haruni walijenga kanisa katika ulimwengu wa kiroho. Pengine mama yako ama baba yako alikuwa katika kanisa la dini, lakini alisimama nayo. Nataka nikwambie, ile roho inakuchochea ujenge kanisa ambalo utaingia wewe mwenyewe. Na wakati wa kujenga ni leo. Nataka upende injili hii, maana inaenda kubadilisha historia yako. Sasa hawa vijana wawili, Bezaleli na Oholiabu, walikuwa ni watu ambao wanachora. Mwambie jirani, wanachora. Walikuwa wanachora mawe, wanaweka maridadi. Unaona hii mbao haikuwa namna hii. Kuna Bezaleli aliweka maridadi. Bwana Yesu asifiwe. Leo wewe unaenda kuweka maridadi kwa maisha yako, kwa familia yenu, kwa watoto wako, kwa kazi ya mikono yako. Bwana Yesu asifiwe. Utachora ile nyumba ambayo unataka kuingia.
Ile gari ambayo unataka kuingia kuendesha, utachora ile kanisa na uweke jina lako mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Watu wamekuchora kwa miaka mingi, lakini leo ni wewe ndio unaenda kuchora maisha yako. Ndio Bwana abadilishe historia yako. Mtumishi wa Mungu Apollo, kijana huyu kupitia kwa baba yake alipata hekima. Yesu asifiwe. Ukiwa na hekima ya Mungu, watu hawatakuweza. Piga makofi. Watakupangia njama, lakini ile njama haitakupata. Ukiwa na hekima wewe ni tajiri. Sulemani hakuomba utajiri, bali aliomba hekima. Dada, Mungu akupatie hekima ya kubeba huyo mzee. Ndugu, Mungu akupatie hekima vile utabeba huyo dada, mke wako. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Kijana, Mungu akupatie hekima, uone yale masomo yatakupeleka mbali. Wachana na mambo ya watu sahihi. Wakati watu watakuchora maisha yako, jamani, hautatoboa. Ni wewe ujichoree maisha yako. Haleluya. Tukiingia kwa mtumishi wa Mungu Zakaria, alikuwa ni nabii wa Bwana, alikuwa ni mtumishi wa Mungu kama wewe, lakini mtu huyu alikaa kanisani, kumbe watu walikuwa wanachora maisha yake. Alikuwa anatumika katika nyumba ya Bwana, anatoa kila wakati, anapiga chetezo, anatembea kwa utakatifu, lakini watu walichora maisha yake. Shetani ashinde mfululizo. Ninaomba watumishi wa Mungu, nendeni mkamchukue mtumishi wa Mungu Pastor Lewis na mtumishi wa Mungu pale wamefika tayari. Makofi kwa ajili ya watumishi wa Mungu. Piga makofi mpaka wafike. Nenda na maua Bwana, usiende tu. Watu wa maua wako wapi? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sulemani, mama nyanya, aliomba hekima. Hakuomba pesa, hakuomba mali. Alijua akipata hekima, pesa na mali zote atapata. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa vijana hawa wakaitwa na Musa, maana walikuwa na hekima na ujuzi wa kuchora nyumba ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani kuna nguvu wakati unachora. Kwa nini Musa hakumwita Yoshua? Aliwaita vijana hao wawili ndio wale wa kuweka maridadi katika nyumba ya Bwana. Wewe ambaye watu wamechora maisha yako, kila wakati unapoenda kupokea baraka, wengine wanakutangulia. Leo wewe hawatakutangulia tena. Maana wewe mwenyewe ndio unaenda kuchora na historia yako itabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Piga makofi.
Bwana Yesu asifiwe. Musa akawaita hawa jamaa Bezaleli na Oholiabu na kila mtu ambaye alikuwa amejaliwa na ujuzi na Mwenyezi Mungu, na kila mtu ambaye moyo wake ulimsukuma kufanya kazi kwa hiari. Tuwapigie watumishi wa Mungu makofi. Karibu sana mtumishi wa Mungu Lewis. Mtumishi wa Mungu, karibu, karibu. Karibu. Mungu awabariki sana, watende mema. Tuwapigie makofi jamani. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako, Bwana, angalia ndugu za pasa hao Bwana. Hey. Mwambie usinidharau Bwana, niko na ndugu zangu pale. Na leo ukinichezea watakuamkia. Bwana Yesu asifiwe. Ninaongea kuhusu kubadilishiwa historia siku ya leo. Musa alipowaita hao watu wawili, watu hao pia walienda wakatafuta watu wengine wenye ujuzi na hekima kama wao. Haleluya. Na Biblia inasema ya kwamba watu hawa walifanya kazi kwa hiari, hawakusukumwa. Ukiwa na hekima ya Mungu, hautasukumwa uende kanisani, hautasukuma uimbe, hautakusukuma usome neno la Mungu. Yaani ule mwito utakuwa uko ndani yako. Hekima itakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu katika Biblia, mmoja anaitwa Nathani. Wakati Daudi alitenda mambo maovu, Nathani alienda kwa hekima kwa mfalme Daudi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Dada, ninakuomba katika jina la Yesu, usiende tuanze kumporomokea mume wako maneno. Ninakuomba Mungu akupatie hekima. Hata kama umekasirika namna gani, mpikie chakula hali, pigie pasi nguo zake jamani. Bwana Yesu asifiwe. Ninaona unatazama ndugu zangu, endelea kuwatazama tu maana wameleta mawe yao mahali hapa. Baba Askofu yuko hapa. Haleluya, mtoto wa Mungu. Na wamama pia wako njiani. Nataka nikwambie niko na baba. Haleluya, mtoto wa Mungu. Biblia inasema ya kwamba Nathan akamwendea Daudi akamwambia ya kwamba kuna mtu mmoja alikuwa na shamba, na mtu huyu wakati alikuwa na shamba, mtu akaja akachukua mifugo yake akaenda nayo, na alikuwa na mfugo mmoja. Lakini Yohana Mbatizaji alikosa hekima ya Mungu, akaenda kwa Herode akamwambia ya kwamba wewe achilia bibi ya mtu, kama sivyo utakufa. Shetani ashindwe. Usiende kwa jirani yako mwambie wewe ni mchawi unaniroga, atakupeleka polisi. Vita vyetu ni vya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Maana utaambiwa ushahidi leta, na ukikosa unaiko ndani. Kwa hivyo kuwa na hekima. Kama hawa vijana walikuwa na hekima ya Mungu, ndio maana Musa akawachagua. Kuna familia moja kulikuwa na ndugu wawili, na katika familia yule ndugu Alikuwa ni mdogo na ndugu yake alikuwa ni mkubwa. Alikuwa kama watano kule. Na huyu ndugu mdogo akabarikiwa na Mungu. Na alipobarikiwa na Mungu, akaona ya kwamba ndugu yake anateseka, na akaenda akamnunulia gari dogo kwa sababu yeye alikuwa na gari kubwa. Na huyu ndugu mdogo kwa sababu alikuwa na gari kubwa, na akaona ya kwamba afadhali amnunulie ndugu yake gari. Haleluya. Ndugu yake akapokea lile gari, lakini ndani ya moyo wake akawa na chuki, akawa anasikia vibaya. Ninakuomba katika jina la Yesu, mtu anapobarikiwa katika nyumba ya Bwana furahi, maanake hujui kesho ni wewe. Kama huna hekima usipige makofi, lakini kama una hekima piga makofi. Huyu jamaa kwa sababu aliona kwamba ameletewa gari dogo, chuki ikamwingia, akaenda kwa wachawi na waganga ili amalize ndugu yake mdogo, kwa sababu ameona amemdharau. Ukiwa na hekima huwezi kuuawa. Huyu ndugu mkubwa akaenda kwa waganga na wachawi, akaambiwa ya kwamba toa mbuzi shetani ashindwe, au mbuzi watu ambao wamekuwa kila wakiita majina yako leo inaenda kuambia mara 10. Akatoa mbuzi mahali pale, ikachinjwa, akawekewa kioo, akaambiwa ya kwamba kioo hichi ukimtaja majina yake, ukiona ametoka piga kisu. Hayo mawe umebeba, hizo fedha umebeba za kujengea Mungu nyumba, si fedha. Bwana anaenda kubadilisha iwe damu ya Yesu iwe Yesu. Jamaa akajua leo namalizana na ndugu yangu. Alipotoa ile mbuzi, ilipokata, ilipotoka damu, akianza kuita jina la ndugu yake, akaona sura imetokelezea, kumbe ni sura yake. Akadunga akadunga, mwishowe akaanguka pale. Ukiwa na hekima watu hawatakumaliza. Zakaria alikuwa mtumishi wa Mungu mpaka amekuwa mzee. Kuna watu wanachora maisha yake, watu wanachora maisha yake. Unatoa ndio, unatoa fungu la kumi, unatoa katika nyumba ya Bwana, unakuwa mtiifu, lakini unaona maisha yako bado ni vile vile. Kumbe kuna watu wanakuchorea na madamu ya mambuzi na makuku. Leo tunaenda kuchora na damu ya Yesu. Lazima historia yako ibadilike. Biblia inasema mtoto Yohana akazaliwa. Wazee hao watu, wache nikwambie mtoto wa Mungu, nakwambia mjengee Mungu nyumba, unaona kama ni mzaha. Watu wanatoa kule katika ulimwengu mwingine. Yaani jamani pasta, lakini kuna jamaa anamchorea. Anatumika. Unajua alikuwa ni kuhani, yaani alipigiwa kura huyu jamaa na alikuwa anaingia mahali patakatifu patakatifu. Lakini maisha ya huyu jamaa ilikuwa ni utasa. Miaka 100 mateso. Pengine uliandikiwa magonjwa, leo tunaenda kufuta. Pengine uliandikiwa madeni, pengine umeandikiwa ufukara, pengine umeandikiwa masikini, leo tunafuta.
Asifiwe. Hautazeeka kabla hujaona baraka zako. Bwana lazima akubariki. Lazima ubarikiwe mtoto wa Mungu. Biblia inasema wazee wakaenda kwa Elizabeth wakamuuliza, umepatia huyu kijana jina gani? Akasema Yohana. Wewe hili jina unampatia kwa nini? Sisi kwetu hakuna jina kama hilo. Limetoka wapi wewe? Yaani wewe unaenda na gari kwenu, watu wanauliza babu hakujenga, babu hakuendesha gari, na wewe umekujaje na gari mahali hapa wewe? Shetani ashindwe. Lazima utaendesha hilo gari. Bwana Yesu asifiwe. Lazima utajenga nyumba ya Bwana. Kama watu walienda kwa waganga, piga makofi. Mama Angel, wewe piga makofi wewe. Ulitubariki jana, piga makofi. Bwana Yesu asifiwe. Elizabeth akashangaa. Kwani hawa watu wako vipi? Akasema hapana, mtoto wangu lazima ataitwa Yohana. Wakasema tutajua kweli. Tunaendea huyo jamaa. Tunaendea huyo mume wako atuambie. Unajua Mungu, wacha Mungu aitwe Mungu. Mwambie jirani, wacha Mungu aitwe Mungu. Yuko Mungu mbinguni. Chukua hiyo mic uimbe hiyo nyimbo. Napoomba asikia, anajibu. Napoomba asikia. Bwana Yesu asifiwe. Pengine wamekugandamiza kwa magonjwa, wamekugandamiza kwa umasikini, wamekugandamiza kwa madeni, wamekugandamiza jamani kwa roho ya kukataliwa. Kumbe Mungu alikuwa amekufunga kinywa, lakini siku ya leo wakati unaenda kutoa hiyo sadaka ya kujenga madhabahu ya Bwana, nataka nikwambie unaenda kumsifu Bwana, unaenda kumwimbia sifa. Wakabebana na mtumishi wa Mungu Elizabeth, wakaenda kwa Yohana aongee. Yohana akaitisha kibao, akapewa, akaambiwa ya kwamba tunataka kujua. Kaanza kuonyeshwa hivi zile saini zao. Kama wewe umefungwa kinywa chako leo, Bwana anakufungua. Bwana Yesu asifiwe. Yaani watu wanakuonyesha leta hii, yaani mpaka hujui kama ni pesa, lakini leo haleluya. Muulize jirani, uko na mfuko wa nyuma na mbele? Haleluya. Niliona jamaa anaziweka kwa soksi. Shetani ashindwe. Hiyo ni roho ya ufukara. Umebarikiwa na unaweka pesa wapi? Shetani ashindwe. Ati mwizi ataniibia. Akishika hivi, wewe weka tu hapa, hata wakienda nazo. Haleluya. Bwana anakupatia zingine. Binti yangu, piga makofi bwana. Haleluya. Naona unakaa kama bosi. Inakuja hiyo. Haleluya. Leo Bwana anafuta machozi za watu. Watu wako kanisani, usiwalaumu wanalala. Kumbe ni shida jamani. Leo andika historia yako kwa mikono yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Utanipenda tu siku moja. Haleluya. Unajua ninakwambia haya lakini wewe nakupita. Nataka uyashikilie. Naenda kumaliza mimi, tuingie kwa mchango. Bwana Yesu asifiwe. Wakafika kwa Yohana. Unajua mtoto wa Mungu, ikifika wakati wa Mungu kukubariki, Unajua leo ni tarehe 6 na watumishi wa Mungu Bwana aliwafunulia wakasema leo tunaenda kutoa. Yaani nambari 6 ni namba ya wanadamu. Mambo yale ambayo yamefanywa kinyume na maisha yako yote na wanadamu, leo tunaenda kufuta na kuandika historia nyingine mpya. Haleluya. Wakati watumishi wa Mungu, mtumishi wa Mungu Tony, jamani ninakuomba usikae tu. Haleluya. Wakati wana wa Israeli nimewatangulia kuambia walipokuwa wanatoka Misri, Biblia inasema Mungu akamwambia Musa na Aroni, chukua damu ile ya mwana kondoo, mwende mukachore, mukapake kwa mimo ya milango, maana ninaenda kubadilisha historia yenu ya kwamba Misri itakuwa nyuma yenu na Kanaani itakuwa mbele. Haleluya. Haleluya. Na walipofanya hivyo, usiku wa manane, kilio kilikuwa kwa Wamisri, na neno la Mungu linasema kibali kilikuwa kwa wana wa Israeli. Wana wa Misri hawakulazimishwa wapewe wana wa Israeli, walikuwa wanachota kwa nyumba zao wanawapatia. Naongea na wewe ambaye mshahara wako umekuwa mdogo kwa miaka mingi, utakuwa unaenda kwa ATM unacheka. Yaani ule mshahara wako Bwana anaenda kuongeza. Haleluya, mtoto wa Mungu. Unaenda kuuza mali mpaka watu waseme uko na mganga mahali, bali ni Yesu mtoto wa Mungu. Hiyo miguu yako ninaitakasa kwa damu ya Yesu. Kama kuna mtu alichukua viatu vyako na akawa ananena mabaya, siku ya leo damu ya Yesu inatakasa hiyo miguu. Popote utaenda utakuwa mbarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo mikono ninayatakasa kwa damu ya Yesu. Chochote utashika jamani hakitarogwa. Hilo tumbo ninalitakasa kwa damu ya Yesu. Lazima upokee baraka zako. Bwana Yesu asifiwe. Yohana akapewa kibao akaandika Yohana. Zakaria akapewa kibao akaandika Yohana mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Leo unaenda kuandika historia ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Yohana alipoandika, wale wazee wakashangaa, wakafungwa midomo na kinywa cha Yohana kikafunguliwa. Na Yesu asifiwe. Vijana hao wawili, Bezaleli na Oholiabu. Bezaleli alitoka katika ukoo wa Yuda, yani simba wa Yuda, naye Oholiabu alitoka katika kabila la Dani. Yani maana ya Dani ni mwana simba. Haleluya. Vijana hawa walikuwa wanafanana. Yesu anatoka katika kabila la Yuda.
Naenda kutumia damu ya Yesu kupitia kwa hizo mawe ambazo umeleta katika nyumba ya Bwana. Mtumishi wa Mungu anasema misumari, mabati, simiti. Kama umebeba simiti, nenda kati unaiweka. Haleluya.
Amen.
Kama ni ufukara, nenda uishikanishe na hiyo simiti.
Amen.
Kama ni magonjwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasemaje? Mstari wa 8 nisomee niweze kuombea ili tuweze kuingia kwa mchango wa leo.
Kusoma kwa uwezo wa Bwana. Kutoka 36 mstari wa 8. Basi kila mtu mwenye moyo wa hekima miongoni mwa hao waliofanya kazi akaifanya hiyo maskani ya mapazia 10 ya nguo ya kitani nzuri ya kusokotwa na nyuzi za rangi ya samawi na za rangi ya zambarau na nyekundu pamoja na makerubi. Kazi ya fundi stadi ndivyo alivyofanya.
Bwana Yesu asifiwe. Soma tena.
Kutoka 36 mstari wa 8. Basi kila mtu mwenye moyo wa hekima miongoni mwa hao waliofanya kazi akaifanya hiyo maskani ya mapazia 10 ya nguo ya kitani nzuri ya kusokotwa na nyuzi za rangi ya samawi na za rangi ya zambarau na nyekundu pamoja na makerubi. Kazi ya fundi stadi ndivyo alivyofanya.
Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na hekima, mtoto wa Mungu, utafanya mambo katika nyumba ya Bwana kwa hiari. Na utafanya kwa ustadi wa hali ya juu. Na Biblia inasema kulikuwa na vitambaa mahali pale. Ushajiuliza kwa nini watumishi wa Mungu wanaweka vitambaa hivi? Ni maandiko. Haleluya. Kienda mahali upate kitambaa cha manjano. Haleluya. Ujiulize maswali. Tupigeni hawa dada makofi wanaingia. Piga kinanda kwa wapi? Makofi, makofi jamani. Makofi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo vitambaa vya madhabahu huwa ni nyeupe, buluu, rangi ya dhahabu, ama rangi hiyo ambayo umesikia ya samawawi. Yaani inamaanisha kwamba kitambaa cha bluu, yaani Mungu wetu ni Mungu wa amani. Bwana Yesu asifiwe. Na vitambaa hivi vilikuwa vinawekwa kwa nyumba ya Bwana mahali patakatifu. Haleluya. Na kitambaa cha rangi ya purple inamaanisha ufalme. Yaani maisha yako lazima uishi katika ufalme. Wewe pamoja na Yesu muwe mahali pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Nasogea hapa mbele. Wewe kiti yako inafaa uwe hapa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na kitambaa chingine ni nyekundu. Yaani inaashiria damu ya Yesu. Na Yesu asifiwe. Ninaomba Mungu akufungue macho vile unamtazama huyo elda. Huyo ukiona damu ya Yesu kila wakati kwa nyumba yako. Bwana Yesu asifiwe. Unajua Gideoni Kama mtu wa Mungu, tuwapigie makofi au wadada wa neema wa nguvu. Biblia inaniambia Gideoni na wana wa Israeli, wakati ilikuwa inafika wakati wa mavuno, Wamidiani wanakwea kama nzige, wanachukua mali yao yote wanaenda nayo. Lakini siku moja, mwambie jirani, siku moja ambaye ni siku kama ya leo, Biblia inasema ya kwamba Gideoni alikuwa anapepeta ngano. Nataka nikwambie siku ya leo, ile kupepeta ngano inakwisha. Alikuwa anapepeta ngano na anaingia kwa mashimo.
Shetani ashinde. Mtumishi wa Mungu alipokuwa anahubiri anasema ya kwamba nyumba ambazo tumejenga tutaingia na tutaishi. Mtoto asome mpaka afike university ama aende college apate kazi. Haleluya. Sisi wazazi tutakula matunda yao. Yesu asifiwe.
Yaani ufundishe mtoto wakati wa kuvuna,
mwingine anavuna na wewe unakosa kuvuna. Mtumishi wa Mungu leo tunakataa.
Hata kwa ministry yetu tunakataa. Bwana Yesu asifiwe. Tunakataa Bwana. Hatu wengine wale wavune na sisi tuko. Tunakataa. Bwana Yesu asifiwe. Ninakataa, mwambie jirani ninakataa. Leo lazima niandike historia yangu. Ati ununue gari na hiyo gari iende kuue. Nimekataa.
Bwana Yesu asifiwe. Wakati wako wa kuzikwa bado wewe.
Nasema bado. Leo tunaandika tutaishi. Hatutakufa bali tutaishi. Ili tukatangaza matendo makuu ya Bwana. Maskini na waseme mimi ni tajiri. Bwana Yesu asifiwe. Wale wagonjwa waseme sisi tumepona. Hey!
Wajua mishonari walifanya kazi nzuri sana, lakini walitudanganya sisi wa Afrika eti kwamba sisi tuletewe Biblia, walete pesa tujenge kanisa na baraka zinawaendea.
Imefika Waafrika, ni wakati wetu wa kujenga, tujenge nyumba ya Bwana, wache wahubiri Injili. Bwana Yesu asifiwe. Ninakataa hiyo roho ya kwamba tutategemea wazungu watuletee kila wakati. Imefika Waafrika jamani, tuweze kuamka. Biblia inasema ya kwamba wa mwanzo watakuwa wa mwisho na wa mwisho watakuwa wa mwanzo. Waafrika wanaenda kuwa wa mwanzo. Bwana Yesu asifiwe. Leo tunaandika historia mahali hapa, kama vile Yohana
Zakaria aliandika jina Yohana. Haleluya. Biblia inasema alipoandika jina Yohana, kinywa chake kikafunguka. Afrika
tulimficha Yesu, tulimficha Musa. Imefika wakati jamani, toa kwa nyumba ya Bwana, tumjengee Bwana.
Yesu akasema siku moja, ya nini uchukue mali yote na upoteze nafsi yako? Bwana Yesu asifiwe. Yaani uko na pesa kwa account leo umewacha. Lakini umebeba zile shetani ashindwe. Nimekuwahi, mwambie jirani pasa amekuwahi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Umesema wache niende nipeleke makongolo pale. Na hakika unabadilisha historia yako. Yaani hizo pesa umekuwa nazo na zikusaidia. Kila siku naenda hospitali. Leo ni siku ya kuandika historia.
Kama umewacha zingine.
Hey.
Bwana Yesu asifiwe. Ingekuwa mimi ningekuwa nimekimbia. Nimetoa simu nikasema,
nilikuwa nimesema nitoe 2,000. Jamaa hawa Biblia inasema walitoa. Walitoa. Unasikia? Walitoa, toa mabishamu. Walitoa. Haleluya. Walitoa mpaka, haleluya. Musa wakamwambia jamani, pesa ni na uliopo, wakamwambia jamaa wasitoe tena. Hebu uliza jirani, toka uokoke, umetoa, umetoa, umetoa kweli? Bwana umuulizi wewe, kama ni mganga ameshika hiyo dogo
akuachilie.
Napenda dada huyu. Ndugu dada mwenzake alimwambia shetani ashindwe. Sisi tunachanga tunulie baba yetu suti. Tena shilingi 40,000. Shetani ashindwe.
Lakini kujenga madhabahu, madhabahu inatoa shilingi 2,000.
Lakini ilikuwa hiari yako.
Walitoa kwa hiari yao.
Yaani mimi niwe nimebeba 40,000 natembea tunazo hivi. Na nyumba ya Mungu ni mabati.
Shetani ashindwe. Fululizo jamani.
Yaani nitembee na Prado. Na nyumba ya Bwana ni mabati. Mungu atusaidie. Mwambie jirani Mungu atusaidie.
Mwambie Mungu atusaidie Bwana.
Yaani unavaa viatu vya mamba. Haleluya. Mungu atusaidie watumishi wa Mungu.
Viatu vya mamba jamani.
Lakini yule mamba akija usiku kwa ndoto anakuuma. Shida ni hiyo. Shida ni hiyo.
Haleluya. Jengea Mungu madhabahu. Mamba akija jamani usiku, akikuona hivi anaona damu ya Yesu. Wakikupangia ajali, ya damu ya Yesu inakulinda. Bwana Yesu asifiwe. Jamaa walitoa
mpaka Musa akamwambia jamaa, pigeni break. Wekeni speed governor, msitoe. Umepata hapo nisomee. Bwana Yesu asifiwe. Sijui nilikuwa nataka kuruka vipi hapo. Na Roho Mtakatifu akaniambia hebu ambia hao watoto hivyo. Niseme nisiseme? Umesonga nywele za 5,000. Na leo unatoa 200. Wanakwaya nyinyi mmetuchallenge leo, mmeonekana mfanani yote. Bwana Yesu asifiwe. Hii nguo ulivaa, umeshona pesa ngapi? Yaani breakfast ya leo, mayai hapo, sausage hapo, kiberi hapo, juice hapo. Haleluya. Na sasa ukitoka unaenda Naivas. Kitu cha kwanza unachukua troli. Sadaka nimetoa shilingi 50, lakini troli ikitoka hapo 10,000. Ikifika kesho jamani unaipeleka kwa shimo. Lakini yule mtu ambaye asinzii, alali, anakulinda usiku na mchana, unamtolea 50. Hey, jiwe ni 50, mtumishi wa Mungu. Jiwe moja ni 50. Na sadaka 50. Yaani huyu jamaa asinzii, alali, anakulinda usiku na mchana, alafu wache nimuonge na 50. Nimetoa kwa hiari. Josephine, Si uliona ile glasi? Unaona huyu dada hapa aliona Pastor Odhiambo anahubiri kwa kanisa ambalo liko na glasi miaka 10 iliyopita. Njoo nisalimie Bwana. Kila wakati alikuwa akiweka tu mwili tu ile kwa kitanda, anaonyeshwa maono, anaambiwa Pastor Odhiambo anahubiri wewe tena kwa ile nyumba ya kanisa, kanisa ya glasi kila mahali. Lakini ni maneno yangu, mpatie mic. Mpatie mic. Nataka niwaambie hili kanisa lilianza miaka ya nyuma. Simama waambie, washuhudie. Tena ongea na huyu jamaa yuko kwa runinga sasa anatuona. Sikia mtumishi wa Mungu, tunataka kufanya mchango hapa. Kama uko na milioni tunakusileta. Utaona mkono wa Bwana. Hao mashetani ambao kila wakati wanakuangushia magari yako, tuma tena, tunaenda kukutumia hiyo paybill. Jamani, watumishi wa Mungu, watu wa media mko wapi? Mweke hiyo paybill mahali hapo. Haleluya. Karibu dada, mimi nimemaliza kuhubiri.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mpe Bwana makofi, makofi, shangwe na vigelegele. Haleluya. Yale mtumishi amesema ni kweli. Nami nilikuwa namwambia, alikuwa hajakuwa pastor, alikuwa mzee. Haleluya.
Mwambie kabisa.
Mzee wa kanisa. Amesimamia kamati ya wazee. Nikaonyesha, nikaja nikamwambia, mtumishi wa Mungu, wewe ni mchungaji na kanisa lako nimeonyeshwa limejaa kila mahali, hakuna mabati, hakuna mbao, hakuna waya. Haleluya. Ilikuwa ni glasi kila mahali, na hiyo kanisa ilikuwa imeinuliwa juu sana. Haleluya. Tena nikaonyesha mara ya pili, wakati huo tulikuwa tumeenda kufunga kule Gorilla. Bado nikarudi nikamwambia mtumishi, nataka kukuona kidogo. Akacheka akaniambia, we dada, wewe, wewe, wewe. Nikamwambia njoo tu kidogo. Nikamwambia tena nimeonyeshwa ile kanisa bado naonyeshwa. Alipofanyika mchungaji, nikasema maono ya Mungu inatimia, maono ya Mungu inaenda kutimia, maana nimeona amefanyika mchungaji. Haleluya. Alipoambiwa sasa mchungaji, wewe utaenda Jomvu, nikasema Mungu amekamilisha unabii. Sasa mahali hapa si sehemu yenu, sehemu yenu ni kuu sana, ni mahali pa juu. Haleluya.
Asante mtumishi wa Mungu.
Tusimame na tukafanye kazi ya Bwana.
Asante sana.
Barikiwe.
Tupigieni huyo dada makofi. Bwana Yesu asifiwe. Ili kanisa tunaenda kujenga, na si kwa nguvu zetu. Haleluya. Sisi ni watoto wa baba mmoja na mama mmoja, na fahari ya baba siku zote ni wanawe. Haleluya. Kwa hivyo ninawasihi katika jina la Yesu. Kiwanja hichi miaka ya nyuma mtumishi wa Mungu Lewis amekaa pale. Mke wake alikuja akatoa unabii. Akasema ninaona kiwanja katikati ya Jomvu. Bwana Yesu asifiwe. Hakika ninashukuru Mungu, Mama Susan pamoja na mtumishi wa Mungu Kioko na mama yenu wakaanza kutembea tembea. Tupigie hawa dada watatu makofi. Na leo hii tuko mahali hapa mpaka huko mwisho. Kanisa linapopanuka lazima maisha yako yapanuke. Na leo tunataka tuandike historia zetu. Asante kwa hiyo amina. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wa Mungu kutumia kunguru Asubuhi nyama na mkate, jioni nyama na mkate. Tuko masaa ya jioni. Tutajenga, tutavaa na tutakula. Inamisha kichwa chako. Anza kumwambia Bwana, siku ya leo ninaandika historia yangu mpya. Natumia damu ya Yesu kuandika historia yangu. Pengine uko mahali hapo hujaokoka na umesikia ujumbe huu, pengine ulirudi nyuma. Ninakuomba uje kwa madhabahu nikuombee toba, urejee kwa Yesu. Dunia hii usipojengea Mungu madhabahu, usipomkaribisha Yesu ndani ya moyo wako, dunia hii ni ngumu sana, hutawezana nayo. Watu walimchora mtumishi wa Mungu Zakaria na Elizabeti kwa miaka mingi mpaka wakawa wazee. Ninakusihi mtoto wa Mungu, njoo umpokee Yesu ili uweze kuweka historia mpya katika maisha yako. Dunia hii ni mbovu. Watu wa nyumba moja wanapigana vita kila siku. Yesu peke yake ndiye atakuokoa. Kimbia uje kwa madhabahu niombe pamoja na wewe. Mara ya pili, mara ya tatu na ya mwisho. Zakaria kawa kijana, anatafuta baraka. Kumbe watu wamekaa wanachora tu maisha yake, kwa ujana wako utabarikiwa wewe. Alipokuwa mtoto akinyonyeshwa, watu wanaandika. Alipokuwa kijana, watu wanaandika tu. Mpaka alipofika miaka 100, Mungu alipoona ya kwamba mtu wangu huyu amekuwa mwaminifu, amekuwa mtu wa hekima, nataka nimfunge kinywa ili asije akatamka baraka zake. Siku ya leo ni siku ya Bwana kukufungua kinywa chako ili uandike historia yako mpya kwa ajili ya watoto wako, kwa ajili ya biashara yako, ndoa yako. Bwana kurejeshea amani. Walikuandikia utabarikiwa kabisa, lakini leo kupitia kwa hizo sadaka historia mpya inaenda kufungua maisha yako. Kama kuna mtu basi inua mikono yako nikuombee ili tuingie katika ibada ya sadaka. Na Baba, katika jina la Yesu, ninaleta maisha ya watoto hawa mikononi mwako. Jehova Nisi, kama vile ulivyomwita Basei na Uliogo ili wakaweze kuchora katika nyumba yako, maana uliwapatia ujuzi. Baba, ninaleta maisha ya watoto hawa. Wengine wameandikiwa Jehova Nisi roho ya mauti, wengine wameandikiwa wataua hawataolewa, wengine wameandikiwa watapata watoto hawatapata kazi. Kupitia kwa damu ya Yesu ninakemea, ninafuta kila mabaya yaliandikwa kinyume na maisha yao. Na Baba, siku ya leo watoto hawa, Jehova Nisi, ninatumia damu ya Yesu, ninawaandikia baraka katika jina la Yesu. Popote wataenda, kibali chako kitakuwa pamoja nao. Ninawatangazia katika jina la Yesu ya kwamba amani ya Bwana na utajiri wa Bwana na damu ya Yesu ikawe ulinzi na Awe baraka juu ya maisha ya kila mmoja. Baba, tunapoenda kukutolea siku ya leo, Jehova Nisi, bariki kila mmoja. Kuna wale wanaenda kutoa fungu la 10. Baba, ninaomba ukakemee yule mlaji, Jehova Nisi, na ukaweke ulinzi kwa kazi ya mikono yao. Baba, ninasema ni asante hata tunapoenda kwa awamu ya mwisho, Jehova Nisi, ya kukujengea, yani tunaenda kuandika historia mpya. Baba, ninakuomba ukabariki kila mmoja. Wacha Jehova Nisi kila mmoja katoke mahali hapa akiwa na furaha na kicheko, kama vile Zakaria Jehova Nisi aliweza kuwa na kicheko, Simba wa Yuda, na amani ndani ya maisha yake, na watu wakashangaa na wakajua ya kwamba kuna Mungu anayebadilisha historia ya watu wake. Baba, ninasema ni asante hata kwa ajili ya watumishi wako ambao wameingia tayari katika madhabahu yako, ili Baba tuweze kwenda kujenga pamoja na kuandika historia ya kanisa hili ya Jesus Evangelical. Baba yangu, tunamwombea Baba Askofu pamoja na Mama Sara Okech, Baba ukawainua ukawatende mema, wacha bendera ya Jesus Evangelical Baba yangu ikazidi kupepea katika anga ya ulimwengu wa kiroho iliyoweza kuloweshwa kwa damu ya Yesu. Baba, tunasema ni asante maana umetenda, na ni katika jina la Yesu tumeomba hata tumepata kuamini. Tuweze kutoa sadaka zetu. Wewe ni